Wabunge kwa ujumla wake ni waasi tu kuhusu usalama wetu, kwamba tuwe na consciousness ya usalama wa kila mmoja wetu, tusijiachie sana tuwapo katika majimbo yetu au mahali pengine tunapoenda, tusikae sana kwenye mabaa mpaka usiku wa manane. Yaani tuchukue tu hatua za kuwa makini kidogo na maisha yetu. Kama mnavyosikia matukio ni mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri, unajua usalama unaanza na wewe mwenyewe kwanza, alafu na vyombo vinavyotulinda vinakuwa vinaongezea kidogo. Kwa hiyo tutazame nyendo zetu, tutazame namna tunavyoishi. Wale tu ambao tumezoea saa 8 usiku, saa 7 ndio tunarudi nyumbani, basi tuanze kurudi mapema kidogo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tuangalie usalama wa familia zetu na tuambie wapigakura. Naona siku hizi watoto wanapotea, wakipotea watoto wanauawa. Kwa hiyo tuwapelekee ujumbe pia wananchi wetu pia wawe na hiyo consciousness ya usalama. Kadri watoto wanavyoenda shule, umakini uongezeke, nani anawapeleka shule, nani anaenda kuwachukua shule na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo huo ni ushauri wa ujumla tu. Mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, niwaombee kila laheri. Mwenyezi Mungu awe nanyi mwendapo na mtakaporudi. Tukutane tena kama Mwenyezi Mungu atuweka hai, maana kalenda anayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.